Ya utiaji saini mkataba wa ufanyaji kazi wa pamoja kati ya Mfuko wa Taifa wa Pembejeo na kampuni ya Credit Info ikifanyika hapa Dodoma. Katika hafla hii, mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Pembejeo Bi Mwanahiba Mzee anawataka wale wote waliokopa katika mfuko huu na wamekuwa na madeni chechefu kulipa madeni yao ndani ya mwezi mmoja kabla taarifa zao hazijawekwa hadharani.
Huwa tuna saini fomu za maadili zile za viongozi. Sasa kama wewe unasaini fomu ya maadili lakini kumbe umekopa fedha za serikali na hujarudisha, nadhani hapo kutakuwa kidogo na mtafaruku wa taarifa zile ambazo unazisaini kwamba wewe maadili uko vizuri. Kwa sababu ukiwa kwamba umechukua fedha za serikali na hujarudisha, sijui naona kwenye interpretation za sheria, lakini ni sawa sawa na kwamba umejisogezea mali ya serikali kwa lugha nyepesi. Lugha ngumu kidogo ni ngumu kuitamka. Kwa hiyo tunategemea kwamba wale wote ambao wamekopa kwenye mfuko wa pembejeo na wanajua kwamba hawakumaliza madeni yao, tafadhali ndani ya hizi siku 30 uje umalize deni lako au tukubaliane jinsi gani utamaliza deni lako ili tukuondoe kwenye ile orodha ya watu ambao ni chechefu ambao tutaingiza kwenye mfumo wa CRB kupitia Credit Info.
Kampuni ya Credit Info yenyewe imesema itahakikisha fedha zote ambazo mfuko huo inadai wadaiwa wake taarifa zao zinatafutwa na kuweka hadharani ili ziweze kulipwa, kwani fedha hizo ni fedha za umma.
Mimi wito wangu ni mmoja tu, kama wewe unadaiwa na mfuko wa pembejeo, basi nakuomba wasiliana na mfuko wa pembejeo haraka iwezekanavyo, uweze kukaa nao chini, aidha uwape plani yako utalipaje, au uweze kulipa kabisa hilo deni unalodaiwa, kwa sababu taarifa zako zikishaenda kule, zikishakuja kwetu kwenye upande wa utunzaji wa taarifa, basi wakopeshaji wote, mabenki, microfinance na SACCOS zote wataweza kuona. Kwa hiyo utakapokwenda kukopa sehemu yoyote, unaweza ukaanza kupata tena matatizo ya kunyimwa kukopeshwa.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, Azam News.